Day 2 News.
Ni swala la namna ambavyo uhai wetu uko mashakani kwa sasa, uhai wa kila Mtanzania aliyoko hapa, kwa sababu huelewi ni muda gani utamkasirisha huyo anayeshikilia uzi wa maisha yako. Sio Mungu tena anayeweza kutufanya tuwepo tusiwepo. Kuna miungu wamejiweka hapa. Sasa Mungu yule wa mbinguni tunaelewa ni merciful, ni mwenye huruma. Hawa miungu ambao sasa wanashikilia uhai wetu hatujui ni wakati gani tunawaudhi. Unaweza kwenda bar ukakompiti naye kupata msichana mzuri ukamzidi, akaagiza upotezwe. Anaweza kukuta shamba lako pamezuka dhahabu pale, na yeye ana Wachina anataka awapeleke pale, wewe ukasema uuzi shamba hilo, akaagiza upotezwe. Unaweza ukakutana naye kwenye mazingira yoyote, au anataka mke wako kwa sababu mke wako ni mzuri anamtamani, akakupoteza. Kwa sababu sasa watu wanapotea kama kuku. Jana mmesikia dili ya Israeli walioingia na Hamas ili waweke ceasefire. Waisraeli wamesema warudishiwe hostage wao ambao wako hai 48, watu 48. Wao waachie Wapalestina 1200 na kitu. Hiyo inaonesha thamani ya mtu mmoja kwa nchi nyingine. Watu 48 wao wataachia Wapalestina 1200 na kitu. Watu 12 waliokufa, 19 ambao wanasemekana ni hostage wa Israeli ambao wamekufa wako Gaza, remains zao, mifupa yao irudishwe kwa exchange ya Wapalestina wazima 700 na kitu. Ndio maana mama yake Polepole alisema kama mtoto wangu amekufa nirudishieni nimzike, kama yuko hai mnirudishie vile vile. Haiwezekani kwamba maumivu ya watoto wetu, yani mimi ni uwawe ili watoto wa mtu anayefikiria kwamba mimi ni tatizo waenjoy, waende kwenye hoteli nzuri, watibiwe vizuri. Wakati huo watoto wangu wanalia nyumbani kwamba baba angekuwepo tungenunuliwa penseli. Hatuwezi kujenga taifa la hivyo. Na nataka polisi watuambie, nilimsikia Kamanda Muliro anazungumza kwamba hajui kama Polepole alikuwa ndani ya nchi. Tunataka idara ya uhamiaji tuambie Polepole kwa mara ya mwisho pasipoti yake iligongwa, anaenda nchi gani kama hakuwa ndani ya nchi? Hilo ni swali muhimu sana tunataka kujua. Na tunataka tujue walipomwandikia barua ya kumwachisha kazi, je, walimtumia gharama za kumrudisha ndani ya nchi? Kama hawakumtumia, basi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inapaswa pia kutuambia yuko wapi. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo watu wanachukuliwa kama kuku. Na hili jambo nalizungumza kila siku, mlitilie uzito. Hakuna ajuae kesho yake ikoje. Na nimekumbusha kwamba Polepole miaka 6 iliyopita alikuwa katibu mwenezi chini ya Rais Magufuli ambaye alikuwa akipita hata majani yanatikisika. Kwa unaweza kuelewa Polepole alikuwa na nguvu kiasi gani. Leo sisi Chadema tuko hapa tunapiga kelele arudi.
Tunathamini uhai wa watu.
Tunathamini uhai wa watu, lakini vile vile tunatumia kuambia wengine wanaoumiza watu tutawahoji wakati utakapofika.
Day 2 News.